KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, jina langu naitwa Nice Godfrey. Hili ni Jicho la Mtaa na leo tunazungumzia mada inayosema, je, utapeli mitandaoni imekuwa changamoto kwenye jamii? Na hawa ni wananchi ambao wamezungumza jinsi ambavyo wametapeliwa na namna gani ambavyo tutajikinga kuhusiana na utapeli wa mitandaoni.
Mimi naitwa Sebastian Thomas, ni mpangaji nikiwa nimepanga Kimanga. Ni kweli tunaumia sana, tunatapeliwa. Kama mimi nishatapeliwa, nilitoka kuongea na baba mwenye nyumba yangu, alikuwa ananidai kodi, akaniambia bwana, nahitaji kiasi changu bwana. Nikamwambia sawa, haina shida, nikirudi baadaye kazini nitakutumia. Akaniambia sawa sawa, tukakubaliana. Lakini sijamaliza tu kuongea naye, kuna simu nayo ikaita. Sijakaa sana, kuna message. Naambiwa bwana, hiyo hela hiyo, sikia, utanitumia kwenye namba hii, utanitumia kwenye namba nyingine, jina litatoka fulani. Na mimi kwa hali ya kwamba nilikuwa najua kwamba nimetoka kuongea na baba mwenye nyumba na nimemwambia kwamba nitamtumia. Baada ya kuona namba ile na mimi nilituma, lakini baadaye nakuja kumwambia baba mwenye nyumba jioni, narudi baba mwenye nyumba anambia mbona kiasi nimekutumia na namba ulinitumia na message ulionitumia na pesa nimekutumia. Anaambia hapana, kuangalia kuja kuipigia namba ipo haipatikani na wala haipokelewi. Hapo ndo nilipochoka na kuamini kwamba nimetapeliwa. Kwa hiyo utapeli wa mitandao upo sana na tunatapeliwa hasa sisi wapangaji. Na roho inauma kiukweli, pesa ni ngumu, watu wengine wanachukulia kama biashara, roho zinakuwa zinatuuma. Labda serikali watusaidie.
Naitwa Adija Mjumbe hapa Mawenzi. Kweli utapeli upo, shatapeliwa sana. Unatuma hela, mtu anakwambia kabisa free deliver, tuma hela mzigo utaupata. Unamwelekeza kabisa location, kila kitu. Kutoka na hapo ukishatuma hela, baada ya muda unashangaa mtu hapatikani tena, kazima kabisa, hayupo. Unajaribu kuangalia labda siku mbili siku tatu, labda ilikuwa labda tatizo au nini, lakini hicho kitu tena hamna, ndio ushatapeliwa. Na mbaya zaidi, ukiangalia hali yenyewe ya maisha ilivyokuwa ngumu, mtu ajui unapambana kiasi gani ili upate, ili uendelee pale ulipotoka, ili upige hatua kwenda sehemu nyingine. Lakini mtu anavizia siku ambao unaagiza mzigo mkubwa na kila kitu, ndipo pale yanapokukati, na maana unakuwa umetapeliwa kiasi kikubwa, kiasi ya kwamba hajui umekopa, hajui umeazima, umesurvive vipi mpaka kuipata, hawajali kuhusu hicho. Ila tu kikubwa tunaomba, maana tunashindwa wapi pa kuanzia kwenda kushtaki wapi, kwa sababu ni mambo ya online hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu watu waendelee tu kuwa makini, usitume pesa, hakikisha kwanza umeletewa mzigo hapo kwa hapo, kwa sababu wanasema free deliver. Hakikisha unaletewa mzigo wako, unakabidhiwa mzigo wako, ndipo unapotoa pesa yako. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Jumanne Kasongo, ni mkazi wa Tabata Kimanga, Kimanga Mwisho. By experience, kwa swali ambalo umeniuliza kwamba utapeli wa kwenye mitandao una athari kwenye jamii, kwa namna moja ama nyingine mimi naweza nikasema ni sawa, ni kweli, kwa sababu siku hizi baadhi ya watu wamekuwa wanatumia mitandao ya kijamii ili kuweza kujinufaisha kupata pesa ambazo ni za haramu ama pesa ambazo si za halali. Kumekuwa na magenge mengi sana ya watu ambao wanafanya biashara za kutapeli watu, watu wanachukulia kama ni fursa. Kwa hivyo na watu wengi wamekosa elimu ya namna gani ya kutumia ya kujikinga na hawa watu ambao ni matapeli. Kwa hivyo of course hawa watu wanaenda kuiharibu jamii ambayo tunakuwa tunaizunguka kwa uvivu wa kutokufanya kazi kwa bidii. Kitu ambacho nilikuwa napenda kuishauri serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama, cha kwanza inabidi serikali itoe elimu ya kutosha kwa wananchi kuhusu hii issue, kwa sababu utapeli umekuwa ni mwingi sana. Tumeona watu wengi sana wanajaribu kulalamika kwenye mitandao, huyu ametapeliwa kiasi fulani, mwingine kile, mwingine kile. Kwa hiyo serikali ikitoa elimu namna gani ya kuweza kujikinga na hawa watu ambao ni matapeli, nafikiri itakuwa ni kitu kizuri. Na mara baada ya serikali kutoa elimu, nafikiri sasa serikali ianze kuchukua hatua.
Kwa hawa watu ambao wanafanya hizi mambo za utapeli. Kuwe kuna njia mikakati ambayo serikali inaweza ikafanya kwa ajili ya kuweza kuwapata, kufanikisha kuwakamata hawa watu. Nafikiri pia kuna namba ambayo sio serikali imeweka, kama ukihisi hii namba ni ya tapeli, nafikiri kuna namba ambazo zipo, ukiwatumia meseji wenyewe wanaweza kurespond. Nafikiri hiyo huduma, I mean, hiyo huduma ipo. Na kwa cha kumalizia ni kwamba mimi mwenyewe binafsi nilishawahi pia kutapeliwa kwenye ishu ya masuala haya ya mitandaoni. Kuna bidhaa nilikuwa nimeiona, baada ya kuiona nikafanya naye mazungumzo, akaniambia kwamba yeye yupo Zanzibar, so ile bidhaa ilikuwa inauzwa kwa bei ya huku Tanzania, I mean Dar es Salaam, inaenda mpaka kwenye milioni 1, umeelewa? So yeye akaniambia anaweza akaniuzia kwa shilingi 500,000, umeelewa? Na bado tukashushana kwenye 500,000 mpaka kwenye 200,000. So nilikuwa nataka nichukue bidhaa mbili, kwa hiyo akaniambia nimpe shilingi 400,000. So baada hapo these guys wana mbinu sana namna gani ya kuweza kutapeli. Sasa nikamwambia bana, kutoka kwenye milioni 1 mpaka kwenye 400,000 pia hiyo ni rahisi kwa yoyote yule anaweza kukubali. So nikamtumia pesa, akaniambia nimtumie pesa, akanielekeza namna ya kumtumia, nikamwambia uje nikutumie, lakini akaniambia kwamba nisimtumie kwa muda huo, nisubiri mpaka kesho, kwa sababu yeye alikuwa ametoka ofisini. Umeelewa ni namna gani jinsi anavyoweza kuniandaa. So of course in short ni kwamba nilitapeliwa shilingi 400,000 kwa ajili ya kwenda kuagiza mzigo kutoka Zanzibar kuja huko. Mara baada ya kutumia ile pesa sikupata mzigo, simu zangu hapokei, simu akazima. Umeona, kumbe jamaa ni tapeli. Lakini nilijaribu kwenda kwenye kupigia simu Tigo, kuwauliza hiyo hela ambayo nimeituma kama wana kuizuia, lakini dakika mbili nyingi jamaa alikuwa ameshaitoa ile pesa. So ni kitu ambacho nilishawahi kukutana nacho kwenye maisha yangu, nilishawahi kutapeliwa na watu wa mitandaoni. Kwa hivyo, lakini pia cha kusisitiza wananchi ni kwamba wawe makini na mitandao ya kijamii kwenye hizi biashara za utapeli. Usitoe pesa yako kama haujajiridhisha na huyo mtu ambaye anaenda kukupa hiyo huduma. It's better ukakutana naye uso kwa uso, ukafanya bidhaa uso kwa uso, ukampa kisha kukupa huduma yako. Mimi nafikiri huo ndio mchango wangu ambao nahisi utakuwa umekaa kwa namna hiyo.
Kwa jina naitwa Eva. Ni kweli utapeli upo wa kwenye mitandao. Ni watu wengi tumetapeliwa kwa kupitia mitandao. Unaongea nao kuhusu biashara, au mara ya kwanza anaweza akakuletea biashara ukachukua, mara ya pili unapotuma mzigo mkubwa, mara huyo anapotea na hiyo hela, unashindwa wapi utaenda kushtaki, anakublock, unaweza tena usimuone, tayari unakuwa umeshaingia hasara. Kwa hiyo ni utapeli ambao umekuwa unatuumiza, tunashindwa wapi mahali tunaweza tukaenda tukaongea tukapata utetezi. Kwa hiyo ninachotoa tu ushauri ni kwamba wenzangu wasitapeliwe kama mimi na wengine ambao tumetapeliwa, wawe makini sana na utapeli wa kwenye mitandao, maana sasa imekuwa kama ni janga la taifa la Tanzania. Watu wamekuwa ni sehemu ambao wanajipatia kipato kinyume cha haki. Kwa hiyo kimekuwa upande mwingine kinatumiza sisi ambao tunakuwa tunahitaji bidhaa, tubadilishane pesa na bidhaa. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho tunabakia tuna maumivu, hatujui wapi kwa kushtaki. Ni hilo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.